Nikabaki tu nikamwachia Mungu, nikawa nafanya ibada. Ndani ya kufanya ibada yule mtu bado akawa ananifuatilia kama kawaida.
Kwa nini uliacha kwenda kwa mtaalamu sasa? Sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Basi tu mimi mwenyewe huwaga sipendi kwenda kwa waganga. Yaani nilienda kwa sababu ya hiyo issue ya huyo jamaa, napo naona kwa sababu kila ninavyotumia dawa yule bado ananifuatilia. Umeshaona? Na ananifuatilia huwezi kuamini mpaka leo. Basi ikaenda ikaenda yule binti sasa, siku hiyo nimekaa naumwa sana mguu wa kushoto. Alafu nikawa na kiblauzi changu fulani kinang'aa kama dhahabu, kivesti. Sasa siku hiyo najikuta natembea barabarani, mguu unaniuma nachechemea, akanipita binti, makundi ya watu wa kike na wa kiume. Lakini akapita binti kama yani ananisogelea kabisa bega kwa bega. Mimi nikageuka nikashtuka, mbona hii blouse kama ile ya kwangu? Yaani hivi hivi sasa roho ikawa inaenda mbio. Namwangalia yule binti, mimi nikadharau yule binti akanipita. Kunipita mimi nikachechemea, nikakuta mbele yangu kuna nyumba ina ngazi ngazi. Nikainua mguu wangu wa kushoto ule unaoniuma nikauweka pale. Ghafla naangalia hivi nakuta yule binti akaja akaushika mguu unaoniuma. Akanichua kushusha nani mkono wake chini. Yaani huwezi kuamini ule mguu mpaka leo haunisumbui, hauniumi tena. Sasa nikasema au ndo yule mtoto nilozaa na yule jini, mbona sielewi? Basi ndo maisha yangu yako hivyo, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia sio kwamba labda yule jini au hayo mauzauza yameniisha. Hajaniisha. Mwisho juzi tu kushinda jana nimelala. Katika kulala sasa mambo mengine yanakuwa sio mazuri ya kuongea, inabidi niongee hivyo hivyo. Katika kulala nikaona kuna mbuzi. Yaani mbuzi na mbuzi, lakini mbuzi na mbuzi, yani beberu ndo likawa linafanywa hicho kitendo cha ndoa na mbuzi wa kike. Yaani yule mbuzi akawa wa kike si mdogo, beberu kubwa. Sasa mimi nikageuka hivi, katika kugeuka nilivyoona, nikasema mbona wanafanyaga hivi mbwa anang'ang'ania, mbona leo huyu mbuzi? Basi huwezi kuamini, katika kuangalia vile nikajikuta mimi niko katika hiyo hali. Naangalia hivi nakuta mkaka kabisa. Lakini sio kwamba labda utahisi labda ni jini, yani anatokea kama ni binadamu wa kawaida. Basi na mimi nikajikuta nimeingia katika lile tendo la ndoa. Nikashangaa, nikasema mbona huyu mimi nisham paka paka sana madawa, nikajua ameondoka ni muda, sijamuona, lakini kumbe bado yupo. Na huwezi kuamini nikapata ustazi tena, akawa ananisaidia kunipa dawa za kuchoma ili aondoke. Anasema lazima ataondoka. Ndugu mtangazaji, yani unatumia dawa za siku 7, ikishafika siku ya 3 au ya 4 mambo yanaanza kuwa mabaya kwa upande wetu sisi kina mama, unaingia katika mwezi. Kwa ile dawa unaiacha. Hivyo hivyo kila nikipewa dawa nikisema hii nitumie, hakuna. Ikifika tu yani kabla haijafika siku ya 7 lazima niingie katika mwezi. Kwa maana hizo dawa zifanye nini? Hazimaliziki au hazifanyi kazi. Mwisho wa siku huyo ustazi aliamua kukaa chini kabisa na kunisaidia kwa kuniombea. Tumekaa sebuleni kwetu, akaniambia, mbona nimeona kitu kimepita hapa. Aisee, huyu mume wako mkali sana. Yaani kapita yuko hapa hapa huyu jini yupo. Lakini cha ajabu baba akanisaidia kwa dua, akaomba usiku alikoenda, alivyorudi kwake sasa. Asubuhi yule baba akaja anasema, jana mngesikia nimekufa.
Anasema hivyo.
Anasema hivyo, yani mngesikia nimekufa.
Kwa nini?
Namuuliza kwa nini, anasema yani ujini wako ni anatisha. Yani kanijia live kabisa. Na kaja na bonge la chuma akaanza kunipiga nalo kichwani. Wewe kwa nini unanitoa kwa mke wangu? Unajua mimi nimempata wapi au nimeanza naye lini? Na pale mimi sitoki. Yaani hata ufanyeje sitoki, leo nakuua. Anasema akapigwa, bahati nzuri na yeye ni mtu wa Mungu, hakuteteleka chochote. Hakuumia chochote, yani akawa yuko mzima mpaka leo mzima. Basi nikakaa, yule ustazi alivyonihadisia tena vile, nikaona kumbe ya mambo bado yanaendelea. Yule rafiki yangu akaniambia hapana, uende tena kwa wale wakaka. Nikaenda tena kwa wale wakaka kule Mtongani, nikawahadisia kama nilivyohadisia. Wakanipa dawa. Wakasema basi kama ndo hivyo, mbishi hataki kutoka, basi labda tumuite, tuongee naye, labda akusaidie kama binadamu wa kawaida, ajitokeze kama binadamu wa kawaida, uishi naye kama kawaida.
Katika picha ya kawaida
Yani yule mganga ndo akawa anazungumza hivyo.
ulikubali?
Mimi sijakubali, nipo katika masikilizo kwamba itawezekana, haiwezekani. Basi ndugu mtangazaji, huwezi kuamini yule baba, yule mtaalamu kabla hajaamua lolote, mimi naondoka tu, baadaye ananipigia simu. Yaani ile unaondoka tu kitu kimenitokea. Yule jamaa katokea.
Yule jini kamfuata mtaalamu, anaambia hivi, wewe unachohangaikia kitu gani kwa huyu binti?
Kamfuata mtaalamu.
Mimi huyu ni mke wangu na sitoki. Umeshaona, mtaalamu ndo ananihadisia. Sasa mimi nimemwambia sawa, kama hutoki basi muhudumie kama kawaida, kama binadamu wanavyoishi na binadamu wenzao. Umeshaona? Kwa hiyo mtaalamu akamlazimisha yule jini kwamba ulete huduma na ulete yani kila kitu kinachotakiwa. Yule jini akakaa akamwangalia mtaalamu akaondoka bila kumuaga. Basi kwa hiyo kama alivyoongea ongea naye pale, yule jini akamtizama yule mtaalamu, hakumjibu kitu chochote, akaondoka. Alivyoondoka na mimi nikaja nikaenda pale, mtaalamu ndo akanihadisia hayo yote. Basi nikaachana naye mtaalamu mpaka leo pale sikuenda tena Mtongani, nikarudi nyumbani. Nimekaa maji ni mapana, vituko ndo vile vile, nikilala usiku ananitokea, nikilala usiku ananitokea hivyo hivyo. Nikaja tena Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam nikakaa, nikampata tena ustazi mwingine. Nikajaribu sikio kuongea naye, vile vituko vinazidi jamani, mpaka naona aibu saa ingine, mpaka niko kwenye daladala, ile hali ya mapenzi inanijia kabisa. Ile ya mwisho kabisa ya mapenzi inanijia, mimi najisikia vibaya, naona kama watu wananiona vile ninavyokuwa ile hali. Basi nikamhadisia yule ustazi, akaniambia sawa, mimi ofisi yangu iko Buguruni, twende nitakuelekeza. Akanielekeza pale Buguruni, akawa na mdada ambaye naye ndo wako wote katika ile ofisi. Sasa siku hiyo mimi kuna jamaa wangu yuko nani Kivule Banana huku, nikaenda kumtembelea. Nilivyomtembelea nikamuelezea naye, akaniambia sawa, nenda baba, Mungu atakusaidia. Sasa hapo Kivule kidogo bado shamba shamba, mamiti miti kibao, majani. Basi yule baba siku akanielekeza, nikaenda Buguruni. Kwenda Buguruni akaniangalia akasema kweli huyu mtu unayo kweli yupo, ila tunatakiwa dawa, tutapata wapi majani majani fulani fulani. Mimi nikamwambia kule nikofikia kuna ndugu yangu naona majani majani mengi. Basi akaniambia kama mengi, wewe ukienda wewe chuma majani lolote tu, wewe jaza katika viroba ulete. Na kweli nikamwambia rafiki yangu mmoja, nikajaza kama viroba viwili. Sikujali kwa sababu nina matatizo, mimi Dar es Salaam nani ananijua. Nikajitusha ile miroba. Yaani mtu ukiniangalia unaweza kusema mboga, lakini mtu anayejua anasema hizi dawa. Basi nikamchukua rafiki yangu, nafika CCM pale stendi ndo ya daladala. Ilitokea gari, yani mwenyewe hata siamini, ilitokea Costa, yani ni mpya na hiyo barabara ni mbovu, yani haistahili hata kukanyaga ile gari pale. Lakini nilikuta nimeingia kwenye ile gari siti, yani siti moja utakuta kakaa mtu mmoja, nyingine hamna kabisa. Basi nikawa nashangaa tu naitizama ile daladala hii ya wapi, mbona sijawahi kuiona hii Costa. Tumeenda kuna kitu kama cha tatu kutoka pale panaitwa Silali. Ghafla akaingia mkaka mmoja tu. Yule kaka alivyoingia jamani, kaacha siti zote kaja kukaa na mimi bega kwa bega, yani tena kakaa kalio moja, sababu mimi nilikuwa na viroba nimevibana hapo hapo kwenye siti. Sasa mimi namwangalia huyu kaka, kwa nini mbona siti zipo bado anang'ang'ania kukaa hapa? Akawa ameshika simu zake mbili anabonyeza bonyeza, hajanisalimia wala, nikabonyeza. Mwishoni ananiambia we dada, naona umebeba dawa. Mimi nilimjibu, nilishtukia na hasira, nikamwambia hizi sio dawa, hii ni mboga. Akanyamaza, akanirudia tena, dada, mimi naona umebeba dawa. Mimi nikamwambia mboga. Akarudia mara tatu. Akaniambia naona umebeba dawa, lakini sasa mimi nashangaa kwa nini unakataa unasema nani mboga? Unajua na sisi pia tuna matatizo vile vile, ndio maana nakuuliza kwa sababu nina matatizo. Mimi nakaa sehemu fulani. Akaniambia nakaa Bomba Mbili, ni huku huku Kivule. Akaniambia mimi nakaa Bomba Mbili na mwanamke wangu. Na mwanamke wangu huyu anasumbuka sana, ana tatizo kwenye upande wake wa kushoto wa tumbo. Sasa ndugu mtangazaji, nikikwambia hiyo stori ya matatizo ya tumbo upande wa kushoto, mimi ndo mpaka leo nateseka, nasumbuka miaka toka 2003 tumbo linanisumbua. Umeshaona, ndo anaanza kunihadisia yule kaka, na mwanamke wangu ana matatizo ya tumbo na nimezaa naye mtoto mmoja. Sasa ile akili ya kusema labda huyu sio binadamu, akili hiyo sina. Huyu sio nini sina. Nikamsikiliza sasa, ni roho sasa ya huruma ikaanza kunijia. Basi huyo mke wangu alikuwa na pesa sana, na mimi ukiangalia nilifanyaga biashara nilipata pesa nyingi sana mwenyewe mpaka nikashangaa, na nikanunua mahekari ya mashamba kwa hizo pesa. Baadaye hizo pesa nikawa tena mimi sina tena, ile biashara tena nikawa nimeiacha. Kwa yule kaka wakati anaongea, yani kama ananiongelea mimi, yani kama mimi ndo naongea na muhadisia yeye lile tatizo langu. Sasa nikawa nashangaa. Kuzaa mtoto nikajifikiria mimi mwenyewe naambiwa nimezaa.
Mtoto simuoni. Akaniambia mimi nimemiliki, huyo mke wangu amemiliki sana pesa na akawa na gari, lakini huwezi kuamini hilo gari nimeliweka sehemu mpaka leo sijalitoa. Hilo gari na matatizo bovu. Kwa hiyo nimekuona wewe dada umebeba dawa, naomba unisaidie sana maana mke wangu ana shida kubwa sana. Basi gari inazidi kwenda mpaka tukafika Banana. Fika Banana mimi nikateremka, naye akanisubiri pembeni. Kaniambia kwa hiyo dada, nikamwambia sasa nikuelekeze. Kama kweli una shida basi nifuate mimi ninakokwenda. Kwa leo mimi siwezi kwenda, nipe namba zako za simu. Mimi nikamwambia mimi simu sina. Kwa hiyo nilichofanya nimempa namba za simu za wale kule ofisini ninakokwenda. Nikamwambia ukinitaka mimi basi utanitafuta kwa namba hii. Basi huwezi kuamini nimeenda. Kufika kule kweli akapiga. Katika kupiga nikaelekezwa, bwana huyu mtu kasema kesho anataka kuja hapa ofisini, si unamfahamu? Ananiuliza mimi, nikamwambia yeye nikutana naye huyu mkaka ana matatizo. Sawa sawa. Basi utakutana naye kesho Banana sehemu fulani. Nikamwambia haya kweli. Mimi nikatoa yale mamizigo nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani asubuhi imefika nikaondoka. Kwa hiyo kaka nikakutana naye Banana. Amesimama. Simama, vipi dada? Safi safi. Tukapanda daladala sasa kwenda Buguruni. Kupanda daladala kwenda Buguruni tumekosa siti. Ndugu mtangazaji, tukawa tumesimama. Sasa katika kusimama, binadamu si unasimama unashika machuma ya kawaida.
Ndio.
Yule bwana alilalia siti. Siti si watu wanaegamia hivi pale juu pale. Yeye alilalia tumbo lote kalala, kichwa kakitoa nje dirishani. Na alafu hakutizami hivi uso kwa uso kama tunavyotizamana sisi binadamu. Hakutizami. Yaani ukimbahatisha kumtizama usoni tu, jicho lake yani kama limejaa maji, linazunguka tu, linacheza cheza hivi. Jicho lake yani mpaka anatisha. Na ukimwona mzuri tu lakini macho ukigongana yani macho yake yani sio. Anazungusha zungusha afu anaangalia huko. Sasa mimi nikawa nashangaa. Siti ya alolalia yeye ya kwanza na ya pili na ya tatu kurudi nyuma, wale watu wote wakawa wanamshangaa yule kaka. Mimi kila nikiminya jicho na watizama wale watu waliokaa chini wote wanamwangalia yule kaka. Mimi mwenyewe nikimwangalia sura ndo kashaitoa nje, lakini watu wote wale wanamwangalia yule kaka. Sasa kilichonishtua zaidi, gari katika ule mtikisiko tiki tiki tiki. Tukagusana ngozi kwa ngozi mimi na yeye yule kaka. Mkono wangu na yeye. Nilipigwa shoti hiyo. Sasa pale mimi ndo roho yangu ikaanza kwenda mbio na ndo nikahisi hivi huyu binadamu kweli? Mbona nimegusana naye tu mkono kwa mkono, nimepigwa shoti kabisa, ni kama mtu umeguswa na waya wa umeme. Nikazidi kuogopa sasa pale. Hivi kweli huyu mtu au na mbona atizamane na watu, anaangalia dirishani tu mpaka tumeteremka. Tumeteremka tukatembea tata tumefika ile sehemu.
Muda wote mnaongea muongei?
Tuongei, naongea naye kitu gani sasa? Wakati yeye ndo kalala shingo kaitoa kabisa dirishani huko nje. Mimi nimesimama nimeshikilia machuma.
Watu kwenye hiyo daladala hawakuanza unajua kwenye daladala ukimkanyaga hata mtu umemsukuma kidogo lazima azungumze. Ikiwezekana kukufokea ile hiyo haikutokea.
Haikutokea. Na yule kaka pale aliposimama hakuna sijui sogea huko, haikutokea konda jamani sogeeni nyuma, hakuna. Tuliposimama ndio hapo hapo. Mimi niliposhtuka wale watu wa chini pale ndio wakawa wanamshangaa sana yeye, na mimi mwenyewe pia nimemshangaa kutokana kila nikimbahatisha kumtizama jicho aliko sawa. Basi na mpaka pale alivyonigusa nilivyopata ile shoti ndo na mimi hofu ikanijia kubwa. Basi tulivyofika kama nilivyokuambia tumeteremka pale kufika kwenye ile ofisi ya yule kaka na yule dada. Yule bwana mkubwa nikamwacha kwenye masofa, mimi nikaingia chumba kinachohusika. Nikafanya mambo yangu, nikamwambia jamani yule mgeni ndo huyu yuko hapo, haya. Wakamwita. Sasa katika kumuita yule bwana kila anachoulizwa anasema mara yeye ni Mchaga. Dakika mbili umetokea wapi? Mimi kwetu Mbeya. Akikaa kidogo kwa hapa Dar es Salaam umetokea wapi? Mimi Kinondoni. Yaani anasahau kabisa kama alisema anatoka wapi? Bomba mbili. Yaani kaongea maneno tofauti tofauti. Sasa wale wakawa wanashangaa, baadaye wakaleta mbona mtu wako ulioleta mbona kila tukimuuliza anasema hivi hivi hivi. Nikamwambia mimi sijamuoji sana, yeye alivyoniambia katokea Bomba Mbili na mke wake ana matatizo na ndio maana anatafuta mtaalamu. Basi mimi nikamleta moja kwa moja. Basi huwezi kuamini, mimi nikamwacha pale ofisini, mimi nikafanyia mambo yangu nikaondoka. Katika kuondoka asubuhi narudi tena pale, yule dada ananiambia, ha, ndugu yangu, yani umeniletea jini ofisini kwangu. Sasa yule mama pale na yule kaka ananiambia umeniletea jini, tena jini mwenyewe sio jini labda wa kuokota sijui wapi, huyo jini ni wa kwako wewe, ni yuko mwilini mwako, huyo jini ndio huyo alokuoa.
Anakwambia hivyo.
Kwa hiyo usiku mimi sikulala, mtaalamu ananiambia.
Ananiambia yule bwana mkubwa kaja na bonge ya boksi. Lile boksi lina tunda kubwa jekundu. Ananiambia nimekuletea zawadi, achana na huyo mwanamke wangu kumshughulikia. Tena usimshughulikie hata kidogo. Naomba upokee hii zawadi. Yule dada akaniambia mimi sikuwa tayari kupokea ile zawadi. Nikamwangalia tu nikaja nikashtuka. Nilivyoshtuka tu nasema kumbe huyu dada kaniletea mimi afu ndo jini anaudia tena, jini ndo yule yule. Basi mimi nikaenda tena pale ofisini. Kwenda ofisini ndo ananiambia yule jini ni jini wako, yule jini ni wa kwako, tena hatoki. Basi hivyo niambia tena hatoki, mimi nafanyaje? Basi huwezi kuamini mpaka kwa yule dada mpaka leo mimi sijakanyaga tena pale ofisini mpaka leo ninavyokuambia. Nimebaki na mauzauza yangu.
Walishindwa kumtoa hata wao pia.
Hakuendelea na mimi mwenyewe binafsi sikuendelea kwenda pale.
Kutoka hapo ukaenda wapi sasa kwingine kumtoa?